Day. He. Sasa gazeti la kwanza ambalo tunaanza nalo bwana hapa, hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele wanaweka habari, wanasema mpasuko Chadema, wanamtandao wa G55 wameweka hadharani machungu wanayopitia, watahadharisha makada kukimbilia vyama vingine, no reforms no election yageuka kaa la moto. Sasa John Mrema ananukuliwa anasema maoni yetu sisi G55 si ya kupinga msimamo wa chama bali ni kupeleka maoni mbadala. Haya, lakini vile vile kuna habari picha hapa, wanaonekana baadhi ya kundi lolo la G55 la Chadema ambao walikuwepo katika huo mkutano jana. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari hizo za Chadema ni gazeti la haya, The Citizen nao wanasema vile vile G55 wanasema our stance is for the good of the nation. Chadema. Haya, au ni G55 nao vile vile. G55 wazidi kukalia kooni uongozi wa Lissu Chadema, wasema wapo tayari kwa reforms na sio no election. Catherine Ruge ashangaa Lissu kukiuka katiba. Hilo ni gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Wamachinga sauti ya wanyonge wanasema G55 yajitenga na Lissu ni kuhusu uamuzi wa kutoshiriki uchaguzi mkuu, wasisitiza lazima washiriki. John Mrema abeba bango kwa niaba ya wenzake na kueleza kuwa kutoshiriki ni sawa na uasi. Wagombea ubunge Chadema waendelea kujipanga kuelekea Oktoba. Hilo ni Wamachinga sauti ya wanyonge. No reforms no election sasa ipasua Chadema. Hilo ni Majira, gazeti huru la kila siku. Anasema kundi la G55 la jitosa, lasema haiwezekani kuzuia uchaguzi, lasema ni kinyume cha katiba ya chama, la mshukia Lissu na Lema. Habari zaidi kwa ukurasa wa 4. Haya, Mwanahabari nao anasema mpasuko Chadema, G55 wa mchamba Lissu, wamwambia kushiriki uchaguzi kutaibeba Chadema, wasema no reforms no election haikumaanisha kuzuia uchaguzi, wataka viongozi wao kutafakari umuhimu wa ruzuku ndani ya chama chao. Ruzuku ina umuhimu wake, maana mkono mtupu haulambwi. Ako PK, no reforms no election, Chadema mpasuko. Wenyewe wanasema no reform no election haikumaanisha kuzuia uchaguzi. Weka maneno.
Mimi nianze kwa kucheka kwanza. Unajua kuna vitu vinapotokea unajiuliza, kweli watu wanaitaka nchi? Unajua kuna tofauti kubwa kati ya tuko pamoja na wamoja. Hii ndio tofauti. Tuko pamoja na wamoja. Mnaweza kawa mko pamoja lakini msio wamoja. Sasa hii ni safari ndefu sana ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo wako nayo, kwa sababu unakuta tayari kumeshakuwa na makundi ambayo yanakinzana. Sasa unapokinzana huwezi kumshinda mpinzani, mitazamo ikiwa tofauti na pia hata matokeo yanakuwa tofauti. Mimi nafikiri cha kufanya sasa hivi, kwa sababu muda bado upo, tuko kwenye mwezi wa 4, bado tuna miezi kama 5 mbele ama 4 tena. Nafikiri viongozi wakae wakubaliane nini cha kufanya, lakini kwa hii mizozano ambayo wanakwenda nayo sidhani kama wanaweza kufikia malengo, kwa sababu lengo ni zuri waliokuwa nalo, lakini kuna wengine inaonekana ni kama wanatumiwa kuweza kuchafua dhamira ya viongozi wa chama ambayo wamekubaliana kwenye mkutano mkuu. Sasa wakitokea watu wakisema hawakubaliani na hivyo, maana yake inaonyesha kuna wengine ni waasi, japokuwa wao wanaona kama kutoshiriki kwenye uchaguzi ni waasi, lakini yani jambo la msingi, wanashiriki vipi uchaguzi hali ya kuwa kuna vitu havijakaa sawa? Hizo reformu ambazo zinatakiwa ndio ambazo zinakwenda kukiweka chama hai. Wao wanafikiria zaidi kupata ruzuku kuliko kuangalia maslahi ya taifa na kurekebishwa kwa baadhi ya mambo ambayo yanaonekana hayako sawa kwenye uchaguzi. Mimi nafikiri wana kazi kubwa ya kufanya, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti, pamoja na viongozi wa chama taifa, pamoja na baraza kuu. Inabidi wakae chini waumize kichwa kuona ni namna gani wanauendea uchaguzi, huku wakichagiza kufanyika kwa reformu, vile vipengele ambavyo vina mashaka basi vifanyiwe kazi ili watu washiriki kwenye uchaguzi.
Sawa, wewe umekuwa unanipa hapa Today in History, tumekuwa tunazungumzia historia. G55 wewe katika nchi yetu ya Tanzania, ili jina hili wewe unalikumbukaje?
Hizi zinaundwa ni kwa ajili ya harakati ya kuona ni namna gani zinakwenda kuchagiza mambo yawe sawa.
Kwa hiyo unapoona haya makundi na nafikiri kila vyama kila kuna
Msikilizaji, nataka tusaidiane hapa. Najaribu kuuliza haya mambo ili wakati mwingine tunatakiwa tujifunze na unanipaga hapa katika historia. Sasa G55 asili yake hawa walikuwa ni wazee wa Kitanganyika ambao walikuwa wanampinga Nyerere wakitaka serikali tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka hiyo walikuwa wanajiita G55.
harakati hizo,
Sasa tusaidiane, wale walikuwa ni wazee wazalendo wa Kitanganyika wakidai serikali tatu. Sijui umenielewa eh? Sasa hawa wanadai G55 yao hawa. Kwanza hilo jina G55 ya hawa, lakini vile vile wanachokidai, wewe nataka nisikie kutoka kwako, unaonaje hili jina na hawa wanachokidai vinaendana? Wanachokidai ni cha kizalendo.
Kuna vitu kuna mitazamo tofauti. Nafikiri kwa wanachokidai hakiko kwenye uzalendo bali kiko kwenye maslahi.
Kwa hivyo haikuwa sawa kutumia jina la G55, waliacha hilo jina lao hapo.
Kiko kwenye maslahi. Watafute jina jingine ambalo wako kwenye maslahi zaidi na sio uzalendo.
Tuko sawa.
Wao wanachokiangalia ni ruzuku ya chama. Chama kitaendeshwaje? Chama kitakuwaje? Chama kinaweza kufa.
Wanasema chama kitakufa kisiposhiriki uchaguzi kwa sababu kitakosa wabunge, kitakosa madiwani, kitakosa nini.
Mimi siamini. Mimi siamini kwa sababu chama ni taasisi, sio mtu.
Kwa Chadema haitokufa.
Sijui unanielewa? Chadema haitokufa, wanaweza wakafa wao kwa sababu Chadema itaendelea kuwepo ili kuwepo na itaendelea kwani Chadema imeanzishwa na kina Lissu?
Hebu ngoja msikilizaji.
Chadema imeanzishwa na kina Mbowe.
Ngoja msikilizaji naye atusaidie hapa. Tuwasikilize G55. Na hapa nataka tuwasikilize wakiwa wanajibu maswali mazito ambayo walikuwa wanaulizwa na waandishi wa habari jana. Wakaulizwa vile vile, hamjatumwa na Mbowe nyinyi?
He.
G55 hamjatumwa na Mbowe?
Wewe Lissu pamoja na viongozi wengine waandamizi mkiwa jijini Nairobi. Lakini vile vile hata 2024 umeendelea mbali zaidi na kusema kwamba vile vile hii no reform no election ilitamkwa. Na kubwa zaidi ningependa kufahamu, je, utofauti iko wapi kati ya no reform ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na no reform ya Tundu Lissu? Ama dhana ya no reform ninyi mna utafsiri kwa namna gani? B, katika kipengele hiki ama katika sakata hii, je, ni chama, ni ninyi ama ni wale ambao wanaunga kwamba no reform no election iwepo ndio wanaopoteza? Nani anapoteza katika hili? Ni chama, ni ninyi ama ni nani anakomolewa? Je, ni wanachama ama ni chama chenyewe? Lakini swali lingine, umesema kwamba bado mna nafasi ya kushiriki uchaguzi na kushinda na kutangazwa washindi hata katika nyakati ambapo madhila mengi ya uchaguzi ikiwemo ukandamizaji wa Chama cha Mapinduzi kama ulivyosema. Nini hasa kilichowazuia kutangazwa katika uchaguzi uliopita wa 2020? La tatu na la mwisho, umesema ampingi msimamo ya chama. Je, hapa mnafanya kitu gani?
Dhana ya
Start with a
wa no election. Hakuna mahali kwenye dokumenti zetu za chama iliyotafsiri kwamba no election ni kuzuia au kususia uchaguzi. Dhana ya no reform no election ilikuwa na lengo la kuunganisha makundi yote katika jamii, twende pamoja tukadai reform. Ndio msingi wa dhana ya no reform no election, ni kuunganisha makundi ya kijamii, tutengeneze wimbi kubwa la kwenda kushinikiza mabadiliko katika mifumo yetu. Huo ndio utofauti. Nani anapoteza, ni chama au wanachama au ninyi kwenye no reform? Tusipokuwa makini, zile hasara tulizoeleza, chama na taifa ndivyo vitapoteza zaidi. Kwa hiyo sio mtu mmoja mmoja, ni chama pamoja na taifa, kwa sababu kwa upande wa taifa Sauti kinzani ndani ya vyombo vya kimaamuzi kama halmashauri, bungeni, au hata fursa ya kushinda na kuongoza dola tunakwenda kuipoteza. Hakuna wakati kwenye historia ya nchi hii CCM iliwahi kuwa dhoofu kama ilivyo sasa. Kwa hiyo tunapoteza fursa muhimu ya kwenda kushinda uchaguzi na kuongoza dola. Kwa hiyo wananchi ndio wanaopoteza hiyo fursa. Tatu, kushiriki uchaguzi na kushinda, nini kiliwazuia kutangazwa 2020? Vikwazo vilivyotuzuia kutangazwa 2020 vilikuwepo 2015, vilikuwepo 2010, vilikuwepo mwaka 95, lakini kama tulivyosema, reform ni process, mabadiliko ni mchakato. Tukiishia njiani tukakimbia kushiriki hii michakato, hatutakaa tupate hayo mabadiliko. Ni heri tushiriki. Kama hatutashinda dola, tukaendelea kuwa wapinzani, tukawa na sauti bungeni, wabunge wetu wakawa na sauti ya kung'ang'ania hizo reform, kuliko kuwaacha CCM wapite bila kupingwa, wakawe bungeni peke yao, alafu tunategemea watuletee reform wakiwa bungeni peke yao. Si mnanielewa? Hampingi msimamo wa chama hapa, mnafanya nini? Hatupingi misimamo ya chama. Hapa tumekuja kama wanachama, tuna haki zetu kwa mujibu wa katiba ya chama, na niombe niwafafanulie tu haki za mwanachama. Ibara ya 5.2. 5.21 ni kuchagua viongozi wa chama wa ngazi inayomhusu. 5.22 kuchaguliwa kuongoza na kuwakilisha chama katika ngazi yoyote kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na sifa za uongozi.